Wanahabari wanataka kusikia upande wenu wachezaji mmejiandaaje kuelekea mchezo huu wa kesho ambao mnacheza dhidi ya Yanga wanaoshika nafasi ya pili, lakini pia kama ambavyo mwalimu amesema ambao watacheza wakiwa wamerelax kwa sababu hawana cha kupoteza sana. Waambie watazamaji sasa maandalizi yalikuwaje na mchezo unaweza ukawaje kwa upande wenu nyinyi wachezaji.
Maandalizi kuelekea mchezo huu yako vizuri. Sisi kama wachezaji tumejipanga kukabiliana na Young Africa kuhakikisha mechi ya kesho tunapata pointi 3, kwa sababu timu iko kwenye hali mbaya na mechi zilizobaki ndio hizi. Haitakiwi tuangalie nani wala nani, takiwa tupambane kuhakikisha tunapata pointi 3 tuweze kuibakiza timu katika ligi kuu na si vingine.
Karibuni kwa maswali. Maswali?
Nyozi mmebakisha michezo miwili, lakini katika nafasi ambayo mliokuwepo si nzuri, kwa maana kama hesabu zenu hazitaenda vizuri ama hesabu za wenzenu ambao wako juu zitaenda vyema, basi tunaweza tukaona miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikashuka msimu huu kwa msimu ujao ni Ihefu. Tuambie ama tueleze kwamba atmosphere na pressure kwenye dressing room ya Ihefu kwa sasa hivi kuelekea kwenye michezo miwili iliyobakia ikoje, na kama wachezaji mko katika hali gani?
Si kama wachezaji tupo kwenye hali nzuri tu, hatujamixiwa wala kuchanganyikiwa na nafasi tuliopo. Kikubwa sisi tunajua tuliteleza wapi, turekebishe wapi. Tulishapotea mwanzoni. Sasa hizi timu imetengamaa. Yaani hata kama tunapoteza mechi sio kivile, tuna uhakika na tumekubaliana na yote. Ikitokea tunashusha timu basi ndio tulichopangiwa. Ikitokea tunabakiza, inawezekana tukubakiza kwa sababu michezo iliyopo mbele yetu inawezekana tu. Hamna kinachoshindikana duniani hapa. Tukijitoa kama wote wachezaji tukatimiza lile tuliloamua na tukufuata maelezo ya walimu, kesho tutapata pointi 3. Na tukizipata za kesho nadhani utatoa mwanga kupata zinazofuata na KMC. Kikubwa tupambane, na wachezaji wangu wana morali yote, hamna aliyekata tamaa. Kama bosi wetu hajakata tamaa, kwa nini sisi tunaolipwa tukate tamaa? Tutapambana katika mechi ya kesho, talojaliwa hilo hilo.
Asante. Swali la pili kwa nahodha. Nahodha amemaliza eh? Amegusa kila kitu, si ndio? Kwa hiyo tumshukuru. Asante sana Captain.
Asante.